Tunaendelea na topic yetu ya unit and measurement. Sehemu ambayo tunaendelea nayo ni application of dimension analysis. Application namba 1 ya dimension analysis huwa inatumika katika kuderive au kwenye kumake new formula. New formula kwa maana gani? Kwa maana kwamba hapa tutaangalia relationship kati ya physical quantity, Mfano hapa kwenye mfano wangu huu namba 1, tunaona kwamba time period of oscillation depend on length of pendulum L and acceleration due to gravity. Kwa hapa nataka niangalie time period, kuna uhusiano gani kati ya time period ya oscillation na length ya pendulum pamoja na hii acceleration due to gravity. Kwa hiyo kwa kutumia dimension analysis nitakuwa na uwezo wa kujua mahusiano yangu kati ya time, length pamoja na acceleration due to gravity. Procedure ya kwanza kabisa kwamba unabidi ujue kwamba sasa je, physical quantity zako ni zipi na zipi. Kwa hiyo hapa tunaona physical quantity zetu kabisa ni kuna time period ambayo yenyewe sasa ndio nataka tuone ina relate vipi na length ya pendulum yako pamoja na acceleration. Kwa hiyo kumbe time period t yenyewe tunasema ina depend on length of pendulum L and acceleration. Kwa hiyo huwa tunaziunganisha kwa kutumia proportionality sign, kwa kutumia proportionality sign. Kwa hiyo kumbe yenyewe tunasema kwamba hapo time period t inategemeana na length. Kwa hiyo tunasema ni inategemeana na length L, na vile vile yenyewe inategemeana na acceleration, inategemeana na acceleration ambayo g, ambayo ni symbol yake ni g. Lakini kabla tujaendelea tuna assume kwamba sasa hii ina relate, lakini inaweza ikawa haina power. Kwa hiyo tuta assume kwamba kweli time period inategemeana na length, lakini yenyewe itakuwa ina power. Lakini power nitalete ni A, symbol herufi A, na hii g vile vile ina relate na time period, lakini kwa power b, sema ni power b. Kwa hiyo baada ya hapo tunaondoa hiyo proportionality sign. Kwa hiyo tunajua T itakuwa sawa na K L power A G power B, G power B. Baada ya hapo tuta apply dimension ya kila physical quantity kwenye equation yetu hapo. Tuta apply dimension ya kila physical quantity yetu ambayo imeappear kwenye hii hapo equation ambayo nimeipata. Kwa hiyo tukianza na time period, dimension yake huwa ni m, M0 L0 T kwa 1 itakuwa sawa na dimension ya K yenyewe ina dimension. Tukija kwa L, L power A, L yenyewe itakuwa ni sawa na M L T0, lakini yenyewe itakuwa ni sawa na power A. Tukija kwa G, G yenyewe ni acceleration, kwa itakuwa ni sawa na M0 alafu itakuwa ni L, L ni 1 alafu T ni negative kwa power B. Kwa sasa baada hapo kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni kutafuta hizi value za power zetu hizi A na B, A na B, inabidi tuzijue value zao za kwa sasa na ngapi, ambazo yenyewe baadaye tutakuja kuingizia kwenye zile quantity zetu ambazo zenyewe ndio time period inakuwa inategemea, ambayo ni L na G. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni issue ya kusimplify na comparison. Kwa hiyo wanaofanana tutaweka moja. Kwa hiyo nikisimplify, nikiingizia power itakuwa ni sasa na hii, tukiingizia itakuwa sasa na sasa niseme ni L, L kwa A, L, L kwa A, T kwa sababu yenyewe ni 0, naweza nikaachana nayo kabisa. Kija tena hapa B nikiingizia hapo kwa sababu yenyewe nayo ni 0, m pa 0 sasa na 1 tu. Kwa hiyo itakuwa sasa niachane nayo. Hii itakuwa ni L, L kwa L power B, na hii itakuwa sasa na T, T kwa negative 2b, T kwa negative 2b, lakini itakuwa sasa na m power 0 sasa tu ni sasa na 1, tachana nayo itakuwa ni 0 kwa T, T kwa 1. Baada hapo hii itakuwa sasa niseme L kwa 0 T kwa 1 itakuwa sasa niseme ni L A kwa plus B T T B. Kwa hiyo baada hapo itabidi nitafute value ya A na B. Kwa hiyo nikianza na hapa nikiletisha itakuwa kumbe A kwa plus B itakuwa sasa na 0, alafu 1 itakuwa sasa na Negative 2b, kwa sababu ya hii ni value ya t, t ya upande wako inafanana, t ya huku na huku itafanana, power zao kwa sababu zinafanana base, basi na power zao vile vile tuna assume zitakuwa zinafanana, assume zitakuwa zinafanana. Kwa hiyo tukija kutafuta kusimplify hapo, tunachopata ni nini? Tutapata ni kwamba kumbe b itakuwa sawa sana negative half, itakuwa negative half, lakini hapa nikiweka vizuri itakuwa a sawa na negative a itakuwa sawa na negative b, lakini b sawa na negative half. Kwa hiyo kumbe mwisho wa siku napata a yenyewe itakuwa sawa na a itakuwa sawa na half, a itakuwa sawa na half. Kwa hiyo kinachofuatia nini? Kitachofuatia hapa tunaingizia kwenye equation yetu kwamba tunajua t sawa na k L A G, lakini inakuwa ni b. Kwa hiyo kumbe t itakuwa sawa na nini? T itakuwa sawa na k L yangu maana itakuwa ni sawa na a sawa na half, alafu g yangu b yake itakuwa sawa na negative a half. Kwa hiyo ninachopata itakuwa ni sawa na nikiweka vizuri tunasema itakuwa ni sasa niseme t itakuwa sawa na k L kwa half over g, g kwa half, kwa sababu huku iko na negative. Sasa nikisema hivi nikirudisha tena itakuwa kuna negative. Kwa hiyo itakuwa t itakuwa sasa na nini? T itakuwa ni sasa niseme ni k under root ya L L over g. Hii tunasema ndio new formula ambayo unaipata, new formula ambayo yenyewe itakuwa inanipa relation kati ya time period yangu, length pamoja na g. Tukiendelea na mfano namba 2, unatuambia kwamba yenyewe frequency of a note produced by a wire stretched between two support depend on distance L between support, mass per unit length of the wire mu and the tension T in the wire. So use dimensional analysis to find how F is related to L, mu and T. Kwa hiyo katika swali letu hapa yenyewe nataka uhusiano uliokuwepo kati ya frequency pamoja na hiyo mass per unit length, distance between two support na tension. Kwa hiyo tutatumia dimension analysis kama tulivyoona kwa upande wa time period, length pamoja na acceleration due to gravity. Kwa hiyo kumbe hatua yetu ya kwanza tutawaletisha kwa kutumia frequency, tutamletisha kwa kutumia length, kwa kutumia proportionality sign na hizo hapo physical quantity nyingine. Kwa hiyo kumbe frequency yako yenyewe itakuwa iko direct proportional na hiyo length mu pamoja na t. Lakini tunasema kwamba hawa watakuwa wameraise, watakuwa na power wameraise, itasema ni power A, hii ni B, hii itasema ni tuite ni C. Kwa hiyo F itakuwa sasa na nini? F itakuwa sasa niseme ni K, nikiondoa hii proportionality sign itakuwa sasa na L A mu B kati T itakuwa yenyewe sasa na C. Hatua inayofuatia tunaandika dimension ya kila quantity ambayo imeappear katika hiyo relation yetu. Kwa hiyo dimension, nikianza na dimension ya F, F dimension yake itakuwa sasa na M, M0, L0, T kwa negative 1. Hiyo itakuwa ndo dimension ya F. K haina dimension, L dimension yake itakuwa ni M0, L1, T ni 0, lakini itakuwa ni ina power. Power yake itakuwa sawa na A. Tukija kwa mu, ni mu yenyewe ni mass per unit length. Kwa hiyo itakuwa dimension yake ni M, itakuwa ni L kwa negative 1, T yake itakuwa ni 0, lakini itakuwa sawa na power B. Tukija kwa upande wa T, T yenyewe ni tension, tension ni force. Kwa hiyo yenyewe itakuwa sawa na M L, lakini itakuwa ni T kwa negative 2, kwa hiyo itakuwa sawa na C. Kwa hapa kinachofuatia ni kusimplify, tuna simplify, tuta simplify na tutafanya comparison. Kwa hiyo tukisimplify hapa itakuwa ni sawa na niseme nini? Hii itakuwa ni sawa na niseme kwa sasa niseme kiingizia hapa A itakuwa A kwa 0 kwa M power 0 itakuwa sawa na Sasa na 0, lakini sasa nisiandike, itakuwa sasa na 1, m power 0 itakuwa sasa na 1. Hapa itakuwa ni LA, hapa itakuwa sasa na t, itakuwa sasa na t kwa z, t, yes, t kwa 0 tu, sawa hapo, ambayo sasa ningekuwa nisingeandika tu hapa, nikiingizia itakuwa ni sasa na mb, hapa tukiingizia itakuwa sasa na L kwa neg b, kiingizia hapo itakuwa sasa nisiandike tu, ikija hapa tutaingizia sasa tu na m, itakuwa sasa na m mc, kiingizia tena itakuwa sasa na L kwa C, kiingizia itakuwa sasa na T 2 2C. Huku itakuwa kama kawaida ni m m0 0 t kwa neg 1. Kwa hiyo tukikaa vizuri itakuwa sasa niseme ni L itakuwa sasa na L A kujumlisha negative B kujumlisha C, sababu L na L hawa wenyewe na the same base. Alafu tukija kwa M, M itakuwa sasa na B nijumlishe C, kwa sasa na M wangu M power B na M power C. Kwa sababu wenyewe wanakuwa na kutumia hiyo multiplication rule ya exponent, sasa tuna M B plus C, M B plus C, sawa, kwa sababu tena ni kuzidisha kwa kwa sasa na kujumlisha. Tukija kwa upande wa T, T yenyewe itakuwa sasa na T itakuwa sasa na negative 2c, lakini huku kumbuka itakuwa ni m 0. Kwa hiyo tukifanya comparison kwa sababu upande wa huku wenyewe na upande wa huku wana the same base, tukifanya comparison itakuwaje? Itakuwa ni sasa niseme A ku plus negative B ku plus C, hii ni L, L itakuwa sasa na 0 upande wa huku. Vile vile tukija kwa upande wa M, M itakuwa sasa na B ku plus C sawa na 0 kwa sababu M hapa yake ni B ku plus C, lakini huku M huku kwa yake ni 0. Nikija kwa upande wa T, tukija kwa upande wa T yenyewe itakuwa negative 1 sasa na negative 2, negative 2c, kwa sasa negative 2c. Kwa hiyo tukifanya hapa comparison, kumbe nitakuja kupata kumbe C yenyewe, C yangu itakuwa sasa na ngapi? C itakuwa sasa na half, C itakuwa sasa na half. Vile vile nikija kwa upande wa B ku plus C sasa na 0, kwa hiyo kumbe B yenyewe tu itakuwa sasa na negative half, yenyewe itakuwa ni sasa na negative half, negative half. Kwa hiyo tukiingizia tena hapa vizuri, itakuwa sasa na niseme nini? Itakuwa ni sasa niseme hapa kwa upande huu nipate A, itakuwa sasa A sasa na negative half itakuwa sasa ni plus ya half, alafu sasa ni ku C ni plus ya half sasa na 0. Kwa hiyo nakuja kupata hapa kumbe A itakuwa sasa na negative 1, A itakuwa sasa na negative 1, A itakuwa sasa na negative 1, A itakuwa sasa na negative 1. Kwa basi baada hapo kumbe value za power zangu nimeshazipata na ziingizia kwenye equation yangu ambayo tayari nimeshaondoa ile proportionality sign. Kwa hiyo kumbe tutakuja kupata F sasa na K, lakini L A sasa na negative 1, alafu mu ambao power yake ilikuwa sasa na V kwa sasa na negative half, alafu tukija kwa upande wa T ambao power yake ni C sasa na half, itakuwa sasa na half. Kwa hii nikiweka vizuri itakuwa F sasa na K L itakuwa ni sasa niandike tu over, itakuwa ni sasa niandike over L kwa 1 kwa sababu kuna negi, sawa. Alafu T kwa sababu ina half itakuwa sasa niseme tu ni over mu kwa half kwa sababu hii mu yangu yenyewe ina negative half.
Sawa. Kwa tukiweka vizuri itakuwa sasa na F itakuwa sasa na K niseme ni L, alafu sasa tu niseme tu ni under root ya T over T over mu. Hii ndio relationship iliyokuwepo kati ya frequency, distance between two support, tension pamoja na mu, mass per unit length.
Usisahau kusubscribe chaneli hii ya Abdallah Mandeelev Tutorials for more update. Vile vile kwenye mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Insta napatikana kama Abdallah Mandeelev.